Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tumewahi nacho asubuhi leo kuangalia uchambuzi wa mpira ambao umetokea katika siku nyingi mbili zilizopita kati ya Yanga na timu hii hapa tunaangalia Tanzania Prison. Lakini katika haya tunaoongea hapa ni kuhusu gumzo iliyotokea mtandaoni na kila TV online ikiwa naongelea kuhusu goli la David Morrison, huyu wa Yanga, mchezaji mpya wa Yanga anayetoa gumzo la kutembea juu ya mpira kama Zinedine Zidane enzi hizo, na kutoa pasi za mawenge ambazo anaangalia sehemu nyingine anapasia kwingine. Kwa sisi kama Wanavumbua TV, kama kawaida yetu tunafanya na uchambuzi, lakini uchambuzi huu ukiambatana na TFF wenyewe wakiliongelea hili goli na swala lenyewe hili kwamba ni swala la aina gani katika soka la Kitanzania. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV, na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Habari hii imekuja baada ya kufurahisha sana kitu kilichofanyika katika viwanja vya Taifa na uwanja ule ambao walicheza Yanga Sport Club huko walikoenda kucheza mechi ya ugenini huko, lakini alifanya hivyo hivyo kutembea juu ya mpira. Kwa akaona kwamba vyombo vya habari vimeanza kumuongelea. Kama unavyojua Tanzania ni kama Uingereza ndogo, yani kitu kidogo tu tunakikuza kinakuwa kikubwa na mchezaji anakuwa mkubwa kwa siku hiyo hiyo. Kwa huyu jamaa anaitwa Bernerd ni mchezaji wa Yanga ambaye amekuja na udambu udambu fulani wa kutembea juu ya mpira. Kama mtu anaujua mpira, huyu jamaa anaweza kujua, na amejizolea mashabiki wengi sana katika klabu ya Yanga, na watu wanakuwa wanamfikiria mwenyewe jinsi kitu hicho anachokifanya, mbwembwe anazozifanya, watu wamekuwa wanakifikiria kwamba ni kitu cha aina gani. Hivi ninavyoongea na nyie, nahisi unaiona hiyo klipu jinsi gani anavyotembea juu ya mpira. Ndio hiyo nimeiweka hapo ili uweze kuamini kwamba kitu tunachokiongelea sio kwamba ni uongo, ni ukweli uliokuwa na uwazi ndani yake kwamba kitendo hiki kimefanyika. Kwa nini mimi nimeleta kama Mwanavumbua TV, nimeleta hizi habari? Nimeleta hii habari ili iweze kujulikana kwamba jamaa huyu mpira kwanza na uweza, lakini kitu ambacho tumekileta ni kwamba huyu jamaa amekuwa ni mtu ambaye anajadiliwa na TFF kuwa ameleta kitu cha utofauti katika nchi yetu ya Tanzania, ambayo nchi yetu sasa hivi imekuwa ni ligi iliyochangamka, yani wanasema mchaka mchaka, ligi ya Tanzania imepamba moto, yani ligi ambayo uongo mbaya ina vionjo, alafu mashabiki, japokuwa ligi inaonyesha kwenye Azam TV, lakini mashabiki wanaingia uwanjani tofauti na ligi za wenzetu kama Kenya, Uganda na ligi zingine huko Uganda, Rwanda, Burundi, nchi za Afrika Mashariki. Kwa ligi ya Tanzania kidogo inaweza kusema ina msisimuko, ndio maana tunaweza kusajili wachezaji toka nje, mastaa wa huko, sisi tunawaleta huko kwanza, vile vile na mshahara mzuri. Huyu jamaa nayemuongelea ametoka Ghana, lakini Ghana ni nchi ambayo imetuzidi sana mpira. Kwa ukimwangalia ana mbwembwe na manjonjo mengi sana, lakini TFF walichoongelea ni kwamba ni mchezaji wa aina yake ambaye ameleta vitu vizuri sana katika soka la Tanzania. Katika hivyo sisi kama Vumbua TV tumeamua tulete hizi habari, sisi tukiwa karibu na TFF katika ofisi za TFF, lakini sana tukifuatilia mtandaoni kwenye tovuti ile ya TFF wanachokisema ni kipi. Lakini katika hayo yote mimi siko mbali kama FABIDIGO kwenye Vumbua TV ili niwaletee hizi habari kama tulivyowaletea habari za Chama kwenye goli lile aliyofunga dhidi ya Nkana, imekuwa ina trendi mtandaoni kama mtu ajui kwenye Vumbua TV hapo hapo au Kafu waliweza kuiongelea lile goli la Chama aliyowafunga Nkana, goli la kistailo. Kwa sasa hivi sasa tunamwongelea huyu jamaa na manjonjo yake, da imekuwa noma hadi anafurahisha. Yani hii clip inakuambia uwe natazama tu muda wote. Yani ni clip ambayo inaleta mambo mengi na kufurahisha katika akili. Ukiwa unatazama, ukiwa na mawazo yote yanaisha. Kwa ukiwa ni mtu wa kupenda soka la mpira wa miguu ambao wewe sasa kwa hapa sasa Vumbua TV ndio umefika, tunaweza kusema kama unavyoona, kama ni shabiki wa Yanga au Simba, uongo mbaya, tusiongelee ushabiki, lakini tuongelee ukweli tunaouona hapa. Unyombi unyombi huu unaonekana kama huyu jamaa anajua. Kama anajua lazima tumpe hongera, hongera sana.
Bernerd Morrison kwa kutuletea mambo mazuri katika nchi yetu ya Tanzania. Tulifimisi sana tukiwa tunaviona kwa kina Ajibu, kwa kina Chama, na wewe umeleta vitu vyako vya kutembea juu ya mpira. Atakaye kuiga sisi tutaongea kuambia watu wengine huku, na ambao sisi ni vyombo vya online TV tunaona kuwa hii ni style yako. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo FABIDIGO wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.